Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack ametembelea maonesho yanayoendelea kufanyika katika viwanja vya maonesho ya Bomba Mbili mkoani Geita, maonesho ambayo yameandaliwa na Tume ya Madini kwa ufadhili wa benki ya NBC. Mkuu huyo wa mkoa wa Shinyanga amewaambia waandishi wa habari kuwa kwa sasa mkoa wa Geita unapaswa kuwa mfano wa kuigwa kwa jinsi walivyosimamia vizuri rasilimali za nchi haswa kwenye sekta ya madini ya dhahabu.
Mkiangalia mnaweza kuona kuna maonyesho, lakini hapa kuna biashara. Hapa kuna kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa letu. Mimi nitumie nafasi ya kwanza kuwashukuru sana Geita na Shinyanga na mikoa mingine inayozunguka kanda ya Ziwa. Sisi ndio giants wa madini kwenye nchi hii. Geita wakituongoza, kwa sababu nilikwenda GGM wanazalisha dhahabu 63% ya dhahabu inayozalishwa duniani. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba ni giants. Lakini Shinyanga mkija mtakuta tuna migodi miwili inazalisha. Lakini sisi tumegeuka siku hizi tunajiita ni Diamond City, kwa sababu tuna kitu kimoja ambacho mikoa mingine haina, almasi. Nimshukuru sana Gabriel, ameanza na sisi Shinyanga tunafuata.
Aidha, Zainabu Telack amefafanua kuwa katika kipindi hiki serikali imekuwa makini sana katika ukusanyaji wa kodi na kuongeza kuwa wao kama viongozi wanahakikisha hakuna hata senti moja ya serikali inayopotea.
Kwenye madini ndiko ambako tunatakiwa tukimbilie. Ndio maana wenzetu nchi nyingine waliweza kujenga nchi zao kwa madini yetu. Sasa Mheshimiwa Rais wetu amekuja, Dr. John Pombe Magufuli, na sisi wote tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema, aumpe umri mrefu, aweze kusimamia uchumi wa nchi yetu. Madini sasa yanatuwezesha kufanya mambo makubwa, miradi mikubwa inatekelezwa. Kwa hiyo kazi yetu kama wakuu wa mikoa tuliopewa dhamana ya kusimamia mikoa ambayo ina madini, kazi yetu ni kuhakikisha kwanza tunawawezesha wachimbaji wetu wadogo waweze kufanya kazi yao kwa amani bila kubughudhiwa. Lakini pili, tunaongea na wao wadau ambao wanaweza kutusaidia kuleta mekanizmu ya kurahisisha uwezekanaji wa kufanya ile kazi kwa wepesi zaidi, ili waweze kufanya kazi hiyo haraka, wapate dhahabu, wauze, wapate kipato, lakini serikali iweze kupata kodi yake.